Halo, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Karibu katika channel yetu pendwa. Leo nitafundisha jinsi ya kutumia mkojo wako upewe fedha. Nimeshafundisha mara nyingi sana faida za mkojo. Unakuta mtu anakupigia simu anakuambia mimi na mpenzi wangu hanipi fedha. Mimi nina ndugu zangu wako Ulaya hata pesa hawanipi. Mimi nina ndugu zangu matajiri hawanipi pesa, hawanipi kazi. Kumbe ndani ya mwili wako una utajiri mkubwa wa mkojo. Mkojo unaozungumzia hapa, mpendwa mtazamaji, ni mkojo wa asubuhi au wa alfajiri. Saa 10 alfajiri, amka saa 10 alfajiri, saa 9 alfajiri, lakini saa 10 ni muda mzuri sana. Sasa ufanye kitu gani kama unakuwa na ndugu zako ambao hawakusaidii chochote, hawakupi pesa, hawakupi kazi, yani unakuwa kama una roho ya ukataliwa. Kitu cha kwanza, ukiona watu hawakupi pesa, maanake ni kwamba umetupiwa roho ya umaskini. Pesa ndio utajiri, pesa ndio unanunua kila kitu, iwe dhahabu, iwe majumba, iwe magari, huwezi kuyapata bila fedha, bila kutumia pesa. Pesa ndio kila kitu, mpendwa mtazamaji. Ukitaka kuishi maisha yenye furaha hapa duniani lazima uwe na pesa kulingana na ulimwengu wa sasa hivi. Karne hii tuliopo, kila kitu ni pesa, kila kitu ni dola, kila kitu ni hata kama una dhahabu, bila kuwa na pesa ile dhahabu hauwezi kuifanyia chochote, hata kuinunua tu huwezi. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia mkojo wako mwenyewe. Watu wengine huwa wananiuliza wanacheka, lakini angalieni comment za mkojo, huwa naweka pin mara nyingi. Huwa nazipin ili uone faida ya kutumia mkojo. Sasa kama una mume au mpenzi au ndugu au mtu ambaye unajua uko naye karibu au bosi bahiri, chukua mkojo wako alfajiri kama huu. Utachukua mkojo wako alfajiri, utachukua karatasi ndogo kama hii, plain paper isiyokuwa na mistari, halafu chukua chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ina nguvu sana za kiroho, mpendwa mtazamaji. Halafu utachukua, weka kiasi cha kijiko cha chakula au cha chai, weka katika mkojo wako alfajiri. Weka. Amka saa 10 alfajiri, mpendwa mtazamaji, kabla jua halijatoka, saa 10 alfajiri, mkojo wa kwanza kabisa. Na hakikisha mkojo huu usiwe na pombe. Pombe sio nzuri sana kwa mkojo kwa ajili ya kumanifest. Halafu utachukua jina la yule tajiri ambaye umemkusudia, labda ni bosi au ndugu yuko Ulaya, ama ni tajiri tu, ama mpenzi wako, weka ndani ya mkojo wako wa alfajiri. Weka hii karatasi. Tumeshaweka chumvi, tumeweka na hii karatasi. Sawa? Halafu uta activate huu mkojo. Uache kwa muda nusu saa nje. Toka nje upate hewa ya nje alfajiri kwa muda wa nusu saa. Baada ya nusu saa chukua huu mkojo, anza kumuita huyo mtu mara 7. Au kama utakavyoweza, kwa nguvu ya mkojo wangu, kwa nguvu ya mkojo wangu, kwa nguvu ya mkojo wangu. Mimi fulani, kama unaitwa wewe jina lako unaitwa Lois. Mimi Lois, kwa nguvu ya mkojo wangu wewe fulani. Kumbuka hii karatasi tumeandika jina la huyo tajiri au mpenzi. Nataka unipe kiasi fulani, andika na kiasi unachotaka akupe. Nataka unipe kiasi fulani cha pesa. Utanuia hivi asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7, wakati unanuia huu mkojo utaubadilisha kila baada ya siku 7 kwa wiki 6 mfululizo. Ndani ya wiki 6 huyu mtu atakupatia fedha. Sasa siku inayofuata utakuwa unachukua mkojo ule ule wa alfajiri mwingine unakojoa na chumvi ya mawe, koroga vizuri, changanya kwenye maji yako ya kuoga oga. Na kama hauna kinyaa au harufu ya mkojo haikusumbui, oga kwanza maji yenye chumvi ya mawe, afu chukua mkojo jimwagie. Sema kila roho inayozuia nisipate pesa, nisipate mamilioni ya pesa, nisipate kazi, kuanzia leo ninaikataa iondoke katika mwili wangu. Wakati mwingine haupati pesa, kumbe mwili wako una rejection. Na hivi vitu, unajua hizi manifestation tunazofanya ni kama chakula. Hauwezi kukaa zaidi ya siku 7 bila chakula, ni lazima utakula asubuhi, mchana, jioni. Basi nawe jitahidi umanifest asubuhi na jioni. Ndani ya wiki 6 huyu mtu uliyemkusudia atakupatia pesa unayoomba, atakupatia kazi unayoomba. Huyu mtu anaweza kawa ni mpenzi, mume, mke, mchumba, ndugu, bosi wako. Tumia nguvu ya mkojo wako mwenyewe, atakupatia pesa.
Kila baada ya siku 7 badilisha mkojo, weka mpya. Kila baada ya siku 7 badilisha mkojo na karatasi na chumvi ya mawe, weka mpya. Utapata pesa kwa kadri unavyoweza. Na mara nyingi ukiangalia video zangu za mkojo ambazo nimeelezea, nyingi nimezipini. Utaona shuhuda hapo za watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Kuna shuhuda za watu kutoka Kongo, kutoka Burundi, kutoka Tanzania, kutoka nchi za Kiarabu, watu wengi sana wanapini. Nakuwa nazipini pale kwa watu wa YouTube. Na watu wa TikTok, video zangu nyingi ziko YouTube. Tafuta Tabibu Lois. Usiandike comment yoyote TikTok, njoo moja kwa moja akaunti yangu ya YouTube, comment. Nitajibu kule YouTube. Au nenda kwenye profile yangu, watu wa TikTok, nenda kwenye profile yangu, angalia pale kwenye profile, kwenye bio, utaona namba zangu za simu. Nipigie moja kwa moja ama niandikie message moja tu WhatsApp au message ya kawaida. Kwa mtu uliyeko nje ya Tanzania, tumia WhatsApp. Kwa mtu uliyeko Tanzania, andika message ya kawaida au nipigie. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Baada ya hapo, wakati mwingine nakuwa nimechoka sana, naweza nisipokee, ama nakuwa barabarani, labda narudi nyumbani, ama nakuwa saa zingine nimepumzika, naweka simu kwenye chaji. Kwa hiyo muda wa kabisa ni kuanzia saa 2 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki mpaka saa 12 jioni. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Mpendwa mtazamaji, ninazo dawa kwa ajili ya figo. Juzi kuna mtu mmoja, nitakuja kuleta video yake hapa. Huyu mtu aliumwa na nyuki. Nasubiria tu apone vizuri, nimebakiza kama siku 10 hivi. Baada ya siku 10 nitaleta video yake, nitamwonyesha aliumwa na nyuki. Alikuwa amepaki tu gari mahali, nyuki wakamvamia kwenye ule mti, wakamng'ata. Nyuki walivyomuuma, sumu nitaonyesha mpaka vipimo vya hospitali tena kubwa. Sumu ilifika 638, figo zikaanza kuferi. Sumu ya nyuki, kumbe nyuki ni hatari kabisa. Huyu mtu ametumia dozi yangu kwa muda wa siku 20. Baada ya siku 20 ameenda kupima, sumu imefika 163. Ndani ya wiki 3 sumu imeshuka kutoka 638. Na alishaanza tayari dialysis kwa sababu sumu ya nyuki ilikuwa juu sana. Na alivyopima urea, kuna kitu kina kipimo kinaitwa urea, mimi sikujui, wataalamu ndio wanajua. Ilikuwa 11 alivyoniambia, imeshuka mpaka 4. Baada ya kutumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja. Dozi ya figo, ndio maana wanasema wakati mwingine usiteseke sana. Ukishaona umehangaika huku na huku na huku, una shida ya figo, nipigie. Kikubwa huo unaweza kula chakula. Halafu hatari zaidi ya ugonjwa wa figo ni kwa wagonjwa wa kisukari. Mtazamaji wangu, kama unajijua una ugonjwa wa kisukari ama pressure iko juu sana, dhibiti, zinaharibu sana figo. Figo zinafeli sana, hasa kwa upande wa kisukari. Kisukari inaharibu kabisa figo zako, inadhoofisha figo. Tunazo dawa za vidonda vya tumbo, unatumia kwa muda wa wiki 2. Dozi ya figo utatumia kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya fibroids, uvimbe wa kizazi kwa wanawake. Nimeshashuhudia kuna baadhi ya watu wanawake kuwa na shida ya kizazi, tumbo inakuwa linauma chini ya kitovu na mimba kuharibika mara kwa mara, ama wakati mwingine unapata period, siku zako za hedhi zaidi ya mara 2 kwa mwezi. Jua hiyo ni shida ya uvimbe wa kizazi, na kutibu kwa wiki 4. Dawa ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7, UTI sugu, PID sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, dozi ya mwezi mmoja inashuka, inakaa kawaida. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, au macho yanayowasha sana, allergy ya macho, au vinyama vinavyoota hapa hapa kwa jicho leupe kuelekea jicho jeusi, yenye dozi ya mwezi mmoja. Pia tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, kwa ajili ya kifafa, dozi ya wiki 4, kwa ajili ya pumu au asma, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Tunazo dawa kwa ajili ya watu waliovuta sana bangi, madawa ya kulevya, awe na mtu wa kumsimamia. Dawa ya mvuto wa biashara, mvuto wa wateja, upendwe na kila mtu. Na tunatuma kokote duniani. Nje ya Afrika unapokea ndani ya siku 7, ndani ya Tanzania utapokea ndani ya siku 2. Namba zangu za simu kwa watu wa TikTok ziko kwenye profile, njoo moja kwa moja kwenye namba ya simu. Ukitaka comment, njoo akaunti yangu ya YouTube. Search hivyo hivyo Tabibu Lois. Njoo comment YouTube, nitakujibu YouTube. Asante kwa kunitazama. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Haya ninayoyataja hapa ni machache, mengine utaniuliza kwenye simu. Watu wa YouTube, namba yangu ya simu huwa iko pale kwenye kila kichwa cha habari. Naitwa Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama, ninakupenda sana, naamini pia na wewe unanipenda sana, na Mungu akubariki sana. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.